Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah alwahid alahad alfard samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil khalaiq wal wa ala alihi wa sahbihi ulil hidayati wal. Amma ba'd. Tushukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha Manyoni temu kama hini na kusoma Maulid sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukaa itikafu katika Masjid al-Jami' na kusikiza mauidha. Mimi nitazungumza kidogo japo maudhui ni ndefu na maneno siku zote hayamaliziki. Wenyewe kuambia inna lilkalami au inna lilhadithi baqiya, utakacho kuzungumza, utakavyo kusema, mengine utawacha, mengine utaacha siku nyingine. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume swalla sallam, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Aya nyingine akaambiwa Mtume, wasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i layli wa atrafi nahar. Aya hizi mbili ukisikia katika Qurani, aya ya kwanza Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka. Wallahi, Mungu akamwambia Mtume, hakika twajua, kwa sababu la na qad na na'lamu, wakati mwingine nashhadu, zote ni maana ya kutilia maneno nguvu na viapo. Laqad na'lamu annak, kwa hakika wewe, wallahi hakika twajua kwa uhakika, kwa kuwa wewe yadhiqu sadruka, kifua chako chafanya dhiki, bima yaqulun, kwa wale anaoyasema. Mtume huyu ni yule tunaijua. Mwenyezi Mungu akamwambia katika Qur'ani sura nyingine, katika Alam Nashrah au Suratul Inshirah, Alam nashrah laka sadrak, tumekukunjua kifua chako. Na huku akamwambia Mwenyezi Mungu, hakika twajua annaka yadhiqu sadruk, kwa kifua chako chafanya dhiki. Dhiki ya nini? Bima yakuluna, kwa yale maneno ya kuzuliwa huku na huku, ya kuambiwa huku na huku, kusemwa huku, kupingwa huku na huku. Kwa hivyo hapa imekuwa maneno, ikiwa kifua cha mtume ni kifua kikubwa, ni kifua kikunjufu au sainasi sadra, lakini wafanya dhiki kwa maneno. Na utaona ni kitu kidogo sana, lakini maneno yana dhiki. Angalia hata watu wakitaka kuanza kesi kupelekana kotini, na kabla uamuzi huanza yale maneno, kile barua tukianza kuletewa, wewe naitwa na mzee wa mtaa au na chifu, shakutia dhiki. Ile maneno ukiletewa tu kwa unatakiwa kotini wewe, yashakutia dhiki. Ile barua tu kwa watakikana polisi, yashakutia dhiki. Sasa maneno ni kitu utaona ni kitu kidogo, lakini ni kitu chatia dhiki sana. Mtu akiandika tu kwenye ukuta au sehemu ya nje, Ali Majnun mathalan, Ali ni mwanda, na wewe una hakika, huna shaka, huna wazimu, una akili yako. Kule kwa amekuita mwandazimu tu, utafanya nini wewe? Utakasirika, utakuwa amekuita mwandazimu. Mtu ukisikia tu bwana fulani karatasi imeokota imeandikwa fulani Muhammad Sadiq, fulani mwizi huyu, bila kutakujua amekwambia ni mwizi, umeiba nini au mwizi wa nini au kwa nini, lakini kule kukuita mwizi tu wewe tayari wafanya, mbona huyu aniita mwizi mimi, mbona huyu aniita mimi mwandazimu. Lakini wale watu wakubwa na wale watu wema na wale wachaji Mungu Yale maneno hukuambia yaingia sikio hili likitoka sikio la pili, au hukuambia utamwambia maneno 1000, ukimaliza kukuta ile mashikio tu kama ni vumbi umemtia kwenye mashikio, mwachie mwenye maneno yake huyu, kwa sababu maneno hakuna asosemwa. Akiwa Mungu ametuumba na kuturuzuku, kuna watu humsema Mungu. Mungu ana mtoto, Mungu ana mke, Mungu yuko sampuli gani, Mungu wa dhahabu, Mungu wa fedha, Mungu wa alimasi, Mungu njiwe, Mungu nini. Huyo Mungu aliumba hivyo vitu hufananishwa na hivyo vitu, na watu huuliza Mungu mvipi? Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, qul huwallahu ahad, Mungu ni mmoja tu, hana, usifananishe na dhahabu wala fedha wala. Ilikuwa ni maneno yale watu wakimsema Mwenyezi Mungu. Wengine ambao Mungu inna Allaha thalithu thalatha, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Takatifu. Wengine wasema yadullahi maghlula, Mungu mikono yake imefungwa. Wewe mkono wa Mungu mfungwa, mfungwa kamba. Bali yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa sha ghullat aydihim. Mungu mikono yake Mungu husema, angalia watu walivyokuwa wakorofi. Wewe wafikiria mahali pa kuanza kumtusi Mungu. Mungu ni choyo, Mungu ni bakhili, Mungu ni mgumu, Mungu ni kadhaa. Mungu alotupatia mbingu na ardhi, kila siku anatupatia ruzuku. Ikiwa Mungu bakhili, tajiri nani? Lakini ni usubiri kwa wale watu wanao, wasbir ala ma yaquluna, subiri. Na dawa yake ni kuswali adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Ukisha kuswali msikitini kwa jamaa, dhiki zimekondoka. Ndio Mtume kuambia akipatikana hamu au dhiki, idha hazabahu amrun badara ila salah, akisikia dhiki Mtume huswali. Swala ndio dawa ya dhiki ya maneno. Maneno ni kama jabali, kwamba kalamu nas mithla sukhur, maneno watu kama majabali. Imma an tahmilaha fayankasira dhahruk, ima uyabebe yale maneno mgongo wako ufanye nini? Uvunjike. Jabali huwezi. Na ima yale maneno ya watu uweke chini, uifanye ni burja, ni bridge, uyakanyage upite salama. Sasa maneno ima jiwe leke juu ya kichwa au jiwe leke chini ulikanyage. Sasa maneno yeke chini upite. Na maneno ni vumbi, mchanga, ima urushe ukuingie mchangani ukuchefulie nguo au uache chini, kwa sababu hakuna asiyosemwa. Na binadamu wapenda maneno, na japo maneno ya udhi. Na utaona siku zote Mtume hata katika mambo aliyochukia moja, wakariha lakum thalatha, mambo matatu amechukia Mtume, moja anqilin waqalin wa kathrati suali wa idhaati mali. Moja ni qili waqali, kumesemwa, amesema, kumezungumzwa, kumezuka nini, kumefanyika nini, fulani ameoa, fulani ameachwa, fulani amezaa, fulani haja. Mtu ataweza kuuliza mbona hujazaa mpaka sasa? Hiyo swala kuulizwa wewe. Kutoka kuoa miaka mingapi wewe? Miaka 10 hujazaa. Sasa hiyo swala kwa muulize Mungu akuulize wewe. Lakini utapata mtu aweza kuuliza swala kama hilo. Wewe bwana, kila siku unapita hapa na baskili, kila siku unapita hapa, hujapata pesa kununua gari wewe? Kwani kweli ungekuwa una pesa kununua gari ungelitembea na baskili? Ni kwa hujapata. Watu wapenda kusema una kazi gani? Ule amefutwa kazi. Kwa nini akafutwa kazi? Aliiba. Au alikuwa hendi kazini yule, kwa tumuona hapa maskani saa zote. Au yule onekana pengine kazi kule iliisha, kazi ilipungua, wafanyikazi walikuwa ni wingi, yeye ni mmoja katika wale walopunguzwa. Sasa usifikirie kwa maneno ni kitu ambapo kwamba kiko na ni sumu ambapo kwamba ya watu huwa ya waudhi sana, na ni katika mambo yenye kuwatia watu tafash sana. Lakini dawa ya maneno ni kusubiri na kuvumilia na kusemwa kuko. Ukioa utasemwa, hati naye ameoa. Watu huoa na yeye naye wao aingia katika listi za watu wa kuoa. Na ukiacha pia utaambiwa ati Haya, amemwacha, amewajuza, ameacha. Sijui kwa nini akamwacha. Mambo ya mume na mke. Na mtu akwambia wacha mambo ya mume akimpiga mke haulizwi, la yusalu rajulu fima dharaba mrata. Kwa nini ukampiga mke wako? Maneno ya, wajua kuna kitu gani kuna ndani mpaka akampiga wewe? Hawezi kukwambia. Na yule mtu muungwana tena, hata katika wenye ndoa, ukimwacha mwanamke au mke akiachwa na mume asitoe aibu ya mwenzake. Watu wa zamani, wazee wetu walikuwa wakiachana, wakiulizwa mbona umeacha, kwamba riziki imeisha. Riziki imeisha, basi maneno yameisha. Kwamba riziki imeisha na maneno yafanya nini? Yameisha. Onekana kwa kukusumbua. Onekana kwa kukutesa. Onekana yule mwanamke kwa mdomo mdomo. Onekana yule mume msumbufu. Onekana kwa kikupiga. Onekana alikutesa, ulishikwa tabu wewe. Onekana kwa huli, ulikuwa huvai, basi angekuwa hali havai. Singekuwa amekufa huyo. Hali havai. Angekuwa onekana uchi.
Sallu ala nabi.
Naona mimi nilikuwa nafungua tu hii maudhui si. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.